Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, yani WHO, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 60,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani kote. Hapa nchini Tanzania, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, inakadiriwa kuwa watu 1500 hufariki kwa ugonjwa huu kila mwaka. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya watu wanaoathirika na ugonjwa huu ni watoto chini ya miaka 15. Kwa hiyo mnaweza mkaona kundi gani ambalo linapata tabu zaidi na ugonjwa huu. Kichaa cha mbwa huambukiza binadamu na wanyama wafugwao kama vile mbwa, paka, mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika. Lakini wanyamapori kama vile fisi, nguchiro, mbwa mwitu na bweha hupata na kuathirika na virusi vya ugonjwa huo. Ugonjwa huu huwapata pia binadamu.
Dhana ya afya moja inatukumbusha kwamba afya ya binadamu, afya ya wanyama na mazingira vinategemeana kwa ukaribu. Hii ina maana kwamba ili kudhibiti magonjwa hususan kichaa cha mbwa, ni muhimu kuimarisha ushirikiano na uwajibikaji wa pamoja kati ya sekta ya afya, wanyama kwa maana ya mifugo na wanyamapori, mazingira na jamii kwa ujumla.
Tunapoadhimisha hii siku ya kichaa cha mbwa duniani, ujumbe ambao mimi ningependa kuacha hapa ni kwamba tuwe wafugaji wanaowajibika. Responsible ownership of our pets, of our dogs. Mbwa wetu tunapoamua kufuga, basi tuwajibike kuwapa hizi haki zao. Na tukifanya hivyo tutakidhibiti kichaa cha mbwa kwa asilimia, naweza kusema kuwatunza mbwa na kuwapa chakula na kuwafanya wakae ndani, unakuwa umeshakidhibiti kichaa cha mbwa 50% kabla hujaanza kuchanja.
Sanctuary ile tunalea mbwa, tunaokota mitaani, tunawatibu. Kuna mbwa wale ambao ni watoto tunawachukua, tunawalea, wakikua tunawatafutia wamiliki. Watu waombe mwenye uhitaji wa mbwa, mgeni rasmi na hadhara iliyoko hapa, tunawakaribisha. Tunawapatia mbwa ambaye amechanjwa, unapewa kadi, amepewa malezi yote, tena tunakupa kwa bure.
Wale ambao hawajachanja mbwa wao waweze kuwafikisha katika maeneo yaliyotengwa ili basi mbwa hao waweze kupata chanjo. Na lengo ni zuri tu, kulinda afya ya mnyama, lakini pia kulinda afya ya wanaomzunguka mnyama huyo, kwa sababu tunafahamu kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, na mara nyingi ugonjwa huu unasababishwa na mbwa ambaye hajapata chanjo ya kujikinga na kichaa hicho cha mbwa.